Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Isaac Sepetu pamoja na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa.
Yep.
Sasa kuna last week bwana, mgeni wake rasmi kwenye kipindi cha Cook with Wema Sepetu, kipindi cha Wema Sepetu hiki, mgeni wake rasmi alikuwa ni Zuchu. Sasa kwenye kile kipindi bwana, waliongelea vitu vingi sana, Lakini kikubwa ambacho alikizungumza, yani vipande vifupi ambavyo alikuwa na viposti, kimoja ambacho kimesambaa sana ni kile ambacho Wema anamuuliza Zuchu kwamba bwana, hebu niambie, Kuwa mwazi kwangu, huko kwenu huko WCB huko Diamond anakuwa ananiongeleaje mimi?
Vingi sana. Kuwa mwazi. Mimi.
Yani manake ni kama vile Wema alikuwa anamtega Zuchu aweze kumuuliza, yani aweze kufunguka, aweze kumfungukia kwamba Diamond waga anamuongeleaje Wema Sepetu kwa wasanii wake pale nyumbani wanapokuwa wanapiga stori na nini na vitu kama vile kuhusiana na Wema Sepetu.
Ya, pale nyumbani wanapiga stori gani kuhusu mimi?
Zuchu akamwambia kwamba mpaka akaapia akasema, walai kabisa Diamond waga akuongelei kwa ubaya, Anatuambiaga tu kuhusiana na mahusiano yenu, drama tofauti tofauti ambazo mlikuwa mnafanyiana.
Haya. Ilivyokuwa.
Tunakaa takriban masaa 2 tunamsikiliza tu, tunafurahi, tunacheka. Anasema kwamba yani na sound kama movie, Yani kama vile movie, jinsi ambavyo mlikuwa mnaishi, mlivyokuwa mnapendana, so hakuongeleagi vibaya kabisa, Unaona?
Kama movie. Kabisa.
Sasa baada ya kuzungumza hivyo bwana, Cesari bwana kwa ameipata ile clip bwana. Na Timu Zari.
Timu Zari. Yeah. Timu Zari.
Ndugu yangu, baada ya kuipata ile clip ikawa shida, Ikawa tena ni mgogoro.
Ikawa ni mgogoro. Kwa kusema kumbe anataka anataka ende kujua.
Bado Ujue vitu
Kwa manake wangefly endapo Zuchu angesema kwamba hivi toka nimefika pale hajawahi kukuongelea kabisa.
Hajawahi kukuongelea kabisa.
Yaani kuhusu wewe hapana, angejisikia vibaya pia. Wangefly Team Zari. Na sasa kusema kwamba wewe anakuongelea, anatusimulia mahusiano yenu ilivyokuwa kama movie.
Timu Zari wamemind.
Wakachukua ile, wakachukua wasema acha tupite nayo hii.
Sasa huyu anaitwa Zari Nation, ni shabiki wa Zari, amekuja na kuposti na kusema kwamba she posted again today. Sikia alivyoanza kwanza. She posted again
today. Ambaye ndo Wema sasa.
Ambaye Wema sasa.
Kapost na leo tena kingine.
Anasema kwamba asking Zuchu, anamuuliza Zuchu, how does Diamond Platnumz talks about me? Does he talk good or bad things? Kwamba ni jinsi gani ambavyo Diamond ananizungumzia mimi? Ni kwa vipi Diamond ananizungumzia mimi?
Ananizungumzia kwa mazuri?
Ananizungumzia kwa mabaya au kwa mazuri? Anasema Zuchu replied that. Zuchu akamjibu kwamba he tells them their relationship drama and usually it sound like a movie. Kwamba siku zote waga anawaambia kuhusiana na mahusiano yao. Diamond sasa waga anawaambia kina Zuchu kuhusiana na mahusiano yao na waga na sound like a movie.
Na Zuchu.
Sasa akaendelea sasa maelezo yake. She can do whatever. Sasa huyu Zari sasa anaanza sasa kumuelezea Wema.
Anaanza na maelezo yake sasa yeye, okay.
Kwamba she can do whatever, anaweza kufanya chochote, She wants with Diamond Platnumz.
Chochote.
Nobody cares. But she should leave Zari and her kids out of her mouth. Kitu ambacho hapa anakisema ni kwamba Wema Sepetu afanye chochote ambacho anakifanya kwa Diamond Platnumz, nobody atakea, Kwamba hakuna mtu yeyote atakayejali.
Chochote kile anachojisikia lakini care, okay.
Lakini sasa cha kuzingatia, amtoe Zari na watoto wake kwenye kinywa chake.
Kwenye kinywa chake.
Anasema she should just get to Diamond Platnumz, anaweza kurudiana na Diamond and make babies, na wakazaa watoto of her own, watoto wake mwenyewe, then nobody would be living her life, then hakuna mtu yoyote atakayeishi maisha yake.
Atakuwa anaishi maisha yake.
Sababu alisema kwamba we nani Zari kuzaa manake kuzaa na Diamond ameishi maisha ya ndoto Sasa hapa anamwambia kwamba anaweza akarudiana na Diamond wakazaa watoto na hamna mtu yoyote ambaye atakayeishi maisha yake.
Zari na Diamond. Anaishi maisha ya ndoto zake. Akitaka wakazaa watoto na atakayesema anaishi maisha yake. Kweli.
Anasema I knew, nilijua. Immediately after Diamond posted Zari dancing in the kitchen with that caption roho za mimi. Nilijua tu baada ya Diamond kuposti Zari the Boss Lady akicheza kwenye jiko na akaandika caption ya kwamba hawa ndo roho za mimi.
Jikoni. Zake.
My heart beats, moyo wangu ulidunda sana.
Piga mapigo akaongezeka.
Hao.
Aya, ni watu, Hii timu Zari nakwambia.
Kwa kweli huyu timu Zari. Sasa moyo wangu ulidunda. Akawaita hapa wale wanawake kwa jina lingine ambalo ni bovu sana. Anasema kwamba nilijua tu wanawake wengine would come From hiding, watakuja kutoka mafichoni, and pretend to be in relationship hoping to make Diamond Platnumz jealous, kwamba wataibuka na kuanza kujifanya wapo katika mahusiano Wakihisi ya wako kwenye mahusiano mapya, wakihisi ya kwamba wanaweza wakamfanya Diamond akawa ni mtu mwenye wivu.
Okay. Kutoka mafichoni na Diamond. Na mapya. Okay. Okay.
Akasema just like the day he went to talk shit in the radio interview, kama ile siku ambapo Diamond ametoka kuongea mambo ya kipuuzi kwenye radio interview. It was less than 24 hours after Zari posted King Bae. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba siku za nyuma Zari alipomposti King Bae, Diamond akaenda kuongea shit kweli kweli kuhusiana na Zari kwenye interview.
Kipindi kile Diamond. Okay.
Anasema he couldn't believe his eyes. Anasema kwamba hakuamini macho yake, and they went to talk all the shit. Kwamba ndio maana akaenda kuongea ule upuuzi wote kutoka kwenye kinywa chake, that come out of his mouth.
Okay.
Anasema so somebody is posting the hand hoping for the same miracle, kwamba sasa kuna mtu ambaye kwa sasa hivi ameanza kuposti mkono wa mtu kwa kuhisi kwamba kuna miujiza kama ile itaenda kutokea, kwamba Diamond ataona tena wivu aende kwenye interview,
Mkono. Kama yani manake ataumia tena, akaongelea kama alivyokuwa anaposti Zari, anaposti miguu, akaenda kuongea.
Zari anaenda kuongelea.
Okay.
So anasema kwamba why would this so-called young and beautiful still stuck with Diamond Platnumz in their brain while calling Zari the boss lady older and desperate?
Okay.
Kwamba kwa nini hawa watu ambao wanajiita au mabinti wanaojiita mabinti mabeautiful wazuri, kwa nini bado wameganda kwenye akili zao na Diamond Platnumz?
Wanajiita mabinti hawajazeeka. Warembo, akili zao
Na bado wanamuita Zari eti ni mzee, mtu mwenye mawazo.
mzee
Anasema why can't they move on and get another man if they are better than Zari?
Zari,
Kwamba kwa nini hawawezi kumove on, kwenda wakapate wanaume wengine wenye hadhi safi, ambao wanaweza akamilikiwa huko na wakawa na maisha mazuri kuliko Zari.
mwanaume mwingine tofauti na Okay.
Anasema what stops WEMA from going out publicly with Diamond Platnumz? Ni nini ambacho kinamzuia WEMA
Kweli
asiibuke au asitoke hadharani na Diamond Platnumz?
hadharani, Okay.
Because at this point she sound very desperate of him, kwamba kwa sababu kwa hii hali inaonyesha kabisa mwanadada huyu ana mawazo sana juu ya Diamond Platnumz.
Okay.
Because anasema kwamba anasema kwamba rest assured after Zari post she won't post any clip she discussed with ZUCHU about Diamond Platnumz. Good morning. Ndo ujumbe ambao kaweza kuandika Zari.
Kauandika.
Sasa jamani, tukikaa hapa manake huyu mama kawaleta kamweka tap HAMISA, kamweka tap WEMA, manake Tanasha naye angekuwa amejichanganya katikati.
Wema. Yaani angewekwa naye angeunganishwa, lakini yeye sasa hivi anasema tu mambo yako sawa na Diamond, maana yake Diamond sasa anahudumia mtoto kama kawaida. Ila hajamweka kwa sababu yeye huwa sio mtu wa mtandao wa kuonyesha vitu fulani. Sasa wenyewe walipomwona HAMISA kaposti mkono unamshika shavu, wanahisi kama vile na yeye anataka kufanya, anatia mbinu za Zari ili Diamond aumie aende akafanya interview.
Za Zari. Ili aumie.
Lakini kitu ambacho hakiwezekani, wanahisi kama vile Diamond hawezi kufanya hivyo tena.
Puzi ule. Hawezi kufanya hicho kitu.
Lakini unashangaa anaingia na anaanza kuongea mazito zaidi ya hicho.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita leo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.